Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-islam khalidan allati awwaluha as-salam wa awsatuha rahmah wa akhiruha barakatan wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msema chochote alitueleza mwanzo kusalimia ni sunna, kuitikia salam ni fardhi, na mara zote raha mzungumzaji inatokana na utulivu wa wasikilizaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad, mimi nimepewa nafasi ya kutoa nasaha fupi kwenye jambo hili, lakini kwanza niwashukuru ndugu zetu wa Tanzeel Foundation. Shukrani zangu ziwaendee kwao kwanza kwa kutualika, lakini pia kwa kufanya jambo hili kubwa, niwapongeze sana. Hili si jambo la maskhara, hili ndilo jambo alilokuja nalo Mtume Muhammad, na tena jambo linafanyika katika wakati muwafaka, kwa sababu Mtume Muhammad katika hadithi inayosimuliwa na Anas bin Malik aliulizwa, ayi sadaqati afdal, sadaka ipi iliyokuwa bora? Mtume akasema sadaqatun fi Ramadhan, ni sadaka katika mwezi wa Ramadhan. Mtume akasema sadaka iliyokuwa bora ni sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa kukaa kuwakusanya wenzetu ambao wameondokewa na wazazi wao, alafu tukawashika mkono, tukafikiria kuwafariji, tukafuturu pamoja nao, kwa sisi wengine aidha kuchangia ama kwa mwaliko tu wa nafasi ya wenzetu wa Tanzeel, hakika aliyefikiria hili jambo Mwenyezi Mungu amlipe badali. Lakini pia viongozi wa taasisi hii, Mwenyezi Mungu awasimamie ili taasisi yao iwe ni yenye kubaki na kudumu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumza na umma aliuliza swali, hivi anataka mmoja wenu ulainike moyo wake, lakini pia akidhiwe haja zake, yani ayapate yale anayoyahitaji katika maisha yake. Mtume akasema irhamul yatim, wahurumieni mayatima, wamsahu ra'sahu, na panguseni vichwa vyao. Kwa maana tunafahamu yatima hana mzazi wa kumfikiria katika kipindi kama hiki. Wako watoto wengine wanafikiriwa na wazazi wao. Kuna mtoto atavaa mpaka idi ya sita, lakini kuna mtoto hana mtu wa kumfikiria, mwanangu itakuwaje katika sikukuu, mwanangu jioni nimpelekee kitu gani? Kwa kitendo cha kuwafikiria mayatima, taasisi hii ya Tanzeel pamoja ziko nyingi zinajaribu kufanya, lakini katika namna hii Mwenyezi Mungu awalipe sana katika hili. Ndugu zangu, mimi nasaha zangu, kwa sababu wengi nawaona ni vijana wenzangu kwenye eneo hili, ni namna ya kutafuta kulainisha nyoyo zetu na kukidhiwa haja zetu, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa magumu sana kimaisha. Timu nyingine hata mwanafunzi akiwa darasani naye haelewi kwa sababu ya ugumu wa maisha, anatoka na mawazo ya pale nyumbani. Basi jambo lilokuwa jema ni kuwahurumia mayatima na kupangusa vichwa vyao.
Lakini niwaeleze vijana wenzangu umuhimu wa sisi vijana kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kuhendo kauli na speech za Mtume Muhammad. Yako maneno ya Mtume Muhammad asema, wama nasarani illa shabab, hawajaninusuru mimi isipokuwa vijana. Lakini wama khadhalani illa shuyukh, hawajanipuuza wala kunidharau nyakati hizo isipokuwa wazee. Lakini leo vijana ndo tumekuwa tukipuuza falsafa za Mtume Muhammad, na wazee ndo wamekuwa wanaonekana watu wa kufanya ibada na kumshika Mtume Muhammad. Ndio maana hata mimi nimestaajabu kuona taasisi ya vijana. Nimeangalia hata katika yale matangazo, ile program manager wao mtu mdogo kasichana ukiona, lakini wanapambana katika hali ya kuandaa majambo kama haya. Maana yake ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vijana wenzetu wa Tanzeel wameibeba na wanaifanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama Juvikiba wilaya ya Ilala tunawapongeza katika hili na tunawaombea dua. Ndugu zangu, maisha ya kumshika Mtume Muhammad ndiyo maisha yenye mafanikio. Wakati sisi leo tumetekwa na ulimwengu tukaacha kuyashika haya aliyoelekeza Mtume Muhammad, wale ambao sisi tunawaona bora na muhimu wenyewe ndio wanamkimbilia Mtume Muhammad na kutengeneza falsafa nyingi za kumueleza. Sisi ndio wenye majukumu mazito ya kumtangaza Mtume Muhammad, na namna bora ya kumtangaza Mtume Muhammad ni kufanya hizi event ambazo Mtume amefanyaje, ameziasisi, na Allah alimsisitiza Mtume Muhammad, kama Allah alivyomwambia Mtume Muhammad, fa amma al-yatima fala taqhar, yatima usimkaripie, usimnyanyase, usimbughudhi yatima. Wa amma saila fala tanhar, muombaji, mtu mwenye shida, mwenye dhiki, basi wewe sio unamfokea, ama mtu anakuja na jambo lake unampuuza. Kwa ukiona taasisi ya vijana, ndio maana naendelea kusema wenzetu wa Tanzeel wametupiga gap sana katika haya. Ni jambo kubwa hili wamelifanya, tuzidi kuwaombea dua taasisi yao hii dumu, iendelee kufanya hizi harakati. Kama tutatumia vipimo vya kupima ukubwa na ubora wa mwanadamu, tunaweza kujiuliza, yuko mtu bora kuliko Mtume Muhammad? Na wallahi ukimtazama Mtume katika kila fani, ndio maana tunasema al-ummi alladhi allama al-mutaallimin, ni mtume asiyejua kusoma kilichoandikwa, kuandika kikasomeka, lakini amefundisha madaktari, maprofesa na watu wengi. Ukiangalia kipimo ukubwa wa ubora wa mwanadamu, huwezi kumpata mtu bora kuliko Mtume Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.